Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Jana tuliendelea na darasa yetu tukafikia kuyasoma maneno ya Sheikh Ad-Doktor Abdullah Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala, wakati akizungumzia yale ambayo mwenyewe kayaita maajabu. Kwa miongoni mwa maajabu makubwa tena ni kuona baadhi ya wazazi wakipatwa na huzuni eti kwa sababu mtoto wake amefeli au binti yake amefeli au ameshuka katika mustawa wa masomo, bali mzazi akapata hilo tabu, kadhalika akapata huzuni. Ama mzazi huyo huyo ndipo huyo mwanaye akiwa ameshuka katika mustawa wake wa imani na tabia njema, mzazi huyo wala hajigusi wala ahisi kitu, anaona ni sawa tu. Tena Sheikh akasema, idha taghayyaba al-abna'u an ad-dirasa, watoto wakiwa wanaghibu kutokana na masomo, tajidu al-aba, utawakuta wazazi yaqlaqun, wanapata tabu. Wa idha ma taghayabu an al-masajid, na wazazi hao hao ndipo watoto wao wakighibu misikitini, wa anil jamaat, kadhalika wakighibu kutokana na swala za jamaa, ay wakikosekana, waljumai, na wakakosekana katika swala za aljumaa, hasa hasa kwa watoto wa kiume. Utakuta baadhi yao tena wengi katika wao wala hawajitikisi, yani kwa maana hawahisi kitu hilo. Sheikh akaendelea, na ndiyo nukta ambayo au maneno ambayo leo tutaendelea nayo, aliposema ma anna al-amra jiddun wa laysa bilhazli, pamoja na kwamba jambo ni liko jiddi zaidi, jambo ni la hatari zaidi, ni la kisawasawa la kikweli, wa laysa bilhazli, na si utani. Yani suala la mtu kuiongoa familia yake kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo nataka mtu afanye kweli na wala sio utani. Qala alayhi salatu wassalam, asema Mtume alayhi salatu wassalam fi alhadithi almuttafaqi alayhi, katika hadithi ambayo wanachuoni wameafikiana, asema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min abdin istaraahu Allah, hakuna mja yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha raiyatan raiya, hakuna mja yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha raia, falam yahudha binasihatin, na akawa hajawapa nasaha raia wake, hajawapelekea nasaha raia wake, illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa kiongozi huyo hatapata harufu ya pepo. Hakuna raia yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mja yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha raia na wala hajapeleka nasaha, hajawanasihi hao raia wake, isipokuwa mja huyo hatuonja, hatopata harufu ya pepo. Na leo kuna baadhi ya mambo ukiangalia mpaka wafikiria wasema, kwa hali hii hiyo pepo basi kwa hakika kuna kazi. Kuna watu wako hivi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia familia na ndio raia wako hao nyumbani kwako, anashindwa kuwaongoza hata katika misingi ya haki na dini, bali kinyume chake amewajazia Ameijazia ile familia yake mambo ya lahwi na lahwi, mambo ya michezo na mambo ya kipuuzi ndani ya nyumba, na wala afikirii kwamba haya atakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala afikirii. Watoto wa kileo, kwa sababu ni kitu kishatokea hivi, kiko ndani ya majumba yao, ana uwezo wa kushika ile remote na akacheza game, unaita hivyo, na akazunguka kutoka nchi hii akaenda nchi fulani, akatoka hapa akaenda kule, vile anavyotaka yeye. Alafu wewe mzazi ndio umemletea hayo. Sasa ufahamu kwamba wewe ni katika watu ambao wamewafanyia raia wao ghishi, yaani miongoni mwa watu ambao wamefanya ghishi kwa raia wao, kwa familia yao, kwa kizazi chake ni wewe, ambao umejaza ma TV ndani ya nyumba huko, si maskini ya namna gani hayo, twendeni yote mnayejua nyinyi, mwajua ninyi wazazi. Alafu watoto wenu hawana muda hata wa kusoma dini, bali mara nyingine mzazi anajitahidi kwa sababu ashaweka hayo makorokoro ndani ya nyumba, basi atafuta mwalimu, bwana mimi naomba mwalimu, ustadhi nitafutie mwalimu akafundishe watoto wangu pale ndani. Sasa wale watoto na yale makorokoro yameingia vichwani, mwalimu anafika hivi wanafukuziwa kweli kweli, njoo usome, mtoto ameingia huko, atokea huko. Kuna kipindi hapo, yaani mwalimu kaja wakati wa kipindi fulani, mnaita nini sijui season eh? Ndivyo? Yes, mnafahamu kwa tuelewane. Yes, mnafahamu hiyo hiyo. Ndio ataingia hapa, atatokea pale, ili mradi mwalimu mpaka anachoka anaondoka. Sasa ninyi fahamuni kwamba ninyi ni katika watu ambao wamefanyia ghishi raia wao, na wala hichi mlichokifanya sio nasaha ya kweli kwa watoto wenu. Sasa ni wazazi wangapi tukizungumza kwa lugha ya jumla tu, si tuko hapa. Mwanao ana uwezo wa kushika ile remote akatembea bila anavyotaka katika ile kioo pale, lakini hana uwezo wa kushika msahafu akatembea anavyotaka, hana uwezo huo. Sasa wewe ndiyo umewalea watoto wako katika misingi hii. Kwa hivyo jambo si la utani, ni jambo linatakiwa watu wakazi wafikirie zaidi akhira yao, kwa sababu haya ni mambo ya akhira, na hiyo dunia yako utaiacha hapa hapa, na hicho kizazi chako ambacho wewe unakiharibu, wewe ndio kwanza unakiharibu kizazi hichi, hakitakusaidia kitu katika akhira yako. Bali Sheikh anasema wala shakka anna akbar khasara yakhsiruha almar'u, na hapana shaka hakika zile hasara kubwa ambazo mja au mtu anazipata hasara hizo, huwa an yakhsira nafsahu, ni kupata hasara yeye mwenyewe, wa yakhsira ahlahu, na akawatia hasara watu wake. Waliyadhu billah, na hifadhi ni ya Allah. Miongoni mwa hasara kubwa ni mtu amepata mwenyewe hasara, alafu pia anawahasirisha, anawatia hasara kizazi chake na familia yake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kisha al-Allama akataja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Sema Muhammad, waambie, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama, hakika wenye kupata hasara, hakika wale waliokhasirika wakapata hasara ni wale ambao wamepata hasara wao wenyewe na ahli zao siku ya Kiyama. Ala, tambueni, dhalika huwa alkhusran almubin, hiyo ni hasara ya wazi, tambueni hili. Kwa maana ilikuwa inatarajiwa wewe mzazi ndio uongoze familia yako, basi jalia wewe mwenyewe ndio huyo, basi hata watoto wako ambao watakuja kukuombea dua baada ya kifo chako, wewe mwenyewe ndio huyo. Yani wewe kama umejiweka kama umefeli, yani maana yake kama vile umeshindwa wewe mwenyewe mzazi, basi hata watoto vile kuwaongoza na kuwanasihi katika mambo ya sawa unashindwa pia. Watoto ambao ndio msaada wako, watoto ambao ndio utukufu wako wewe duniani Ukiwa hai, kadhalika baada ya kifo chako umeshindwa. Hiyo hakika ni hasara kubwa sana, Sheikh anasema. Kisha al-Allama akasema wasuu tarbiya lahu atharun mudammirun ala al-abnai walwalidain wa ala al-mujtama'i bal wa ala al-awtan. Na haya malezi mabovu ambayo sisi tuwalee watoto wetu katika malezi haya, haya malezi mabovu yana athari. Malezi haya athari yenye kuangamiza, yaangamiza athari hiyo kwa watoto na kwa wazazi wenyewe. Kadhalika malezi haya mabovu yanaangamiza jamii, bal wa ala al-awtan, bali sio jamii, hata katika miji malezi mabovu yanaangamiza, yatamwangamiza huyo mtoto, wewe mwenyewe mzazi, jamii yako unaishi nayo, kadhalika hata katika miji yenu, kwa sababu wewe jalia kila mtu muovu, kila mtu muovu pale alipo, maisha yanaendaje? Kama haya malezi mabovu haya ni mambo yanaangamiza jamii kwa ujumla. Qala al-allamatu Abdurrahman ibn Nasiri As-Sa'di, Al-Imam As-Sa'di anasema amma ihmalu al-awlad, amma suala la kuzembea katika malezi ya watoto, mtu kazembea katika kuwalea watoto, fadararuhu kabiru, basi madhara yake ni makubwa, wa khataruhu khatir, na khatari yake ni kubwa. Araaita law kana laka bustanu, Sheikh anatoa mfano, hebu nipe habari, waonaje wewe ukiwa una bustani? Falammaitahu hatta istatammat ashjaruhu, bustani ukaikuza mpaka ile miti yake ikatimia, kwa maana ikasimama vizuri. Una bustani wewe umeikuza, alafu miti ikasimama vizuri. Wa ainati thimaruhu, kadhalika yale matunda yake yakaiva. Watazakhrafat zuru'uhu, na ile mimea yake ikapambika. Wa azharuhu, na yale maua yake. Thumma ahmaltahu falam tahfadhhu, kisha wewe ukaiacha na wala usihifadhi wala usiifanyie kazi, ukaitweza ukaiacha. Walam tasqih walam tunaqihi min alafat, wala hujanyeshelezesha maji mimea hiyo, wala hujaikinga kutokana na maafa. Watuiddahu linnamuwi au linnumuwi fi kulli alawqat, na wala hujajiandaa wewe katika suala la kuikuza ile mimea katika kila wakati. Alaysa hadha min a'zami aljahli walhumq, je, halijawa jambo hilo kwamba ni katika ujinga mkubwa kabisa na ni upungufu wa akili? Yaani wewe umeikuza mimea mpaka sasa imekaa vizuri, alafu ukaitweza ukaiacha, alafu hujaifanyia kazi, huipatii maji, huipatilizi, wala huikingi kutokana na maafa, ukaiacha. Sheikh asema hivi, haukuwa huu ni katika ujinga ulio mkubwa? Je, haukuwa huu au haikuwa jambo hili ni katika ule upungufu wa akili? Kisha Sheikh akasema fakaifa tuhmilu auladaka, fakaifa tuhmilu auladaka alladhina hum fildhatu kabdik, vipi wewe mzazi utapuuza jambo la watoto wako? Vipi wewe mzazi upuuze jambo la watoto wako, watoto ambao ndiyo kipande cha ini lako, wa thamaratu fuadik, na ni watoto ambao ndiyo mapenzi ya moyo wako, wa nuskhatu ruhik, kadhalika ndiyo nuskha, sehemu ya roho yako, walqaimuna maqamaka hayyan wa mayitan, basi wewe ndio unatimia ule ubora wako mzazi. Wa bifalahihim wa najahihim Tudriku bihi khairan kathira, na kule kufaulu kwao watoto wako, kule kufaulu kwako, kufaulu kwao watoto wako, kadhalika na kule kuongoka kwao, ndiyo wewe utadiriki kheri zilizo nyingi. Kisha Sheikh akataja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kusema, wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna wenye kuyakumbuka hayo isipokuwa wale watu wenye akili. Kwa hivyo inaonekana suala la kuzembea, kutokuwalea watoto katika misingi ya sawa na dini na imani, hili jambo lina masuhulia makubwa sana. Wewe mzazi kwanza utaulizwa, lakini pia umpata hasara wewe, kadhalika wale watoto wako ambao umewalea hivyo pia wamehasirika. Qala at-tafsilu fi masail al-huquq, Sheikh anasema upambanuzi sasa, yani baada ya maneno yaliyotangulia hayo, sasa tunaleta upambanuzi katika masala ya haki, masala haya haki za watoto. Qala fabada alladhi taqaddam yasuquna almaqam ila alkalam an at-tafsil fi masail alhuquq. Baada ya yale yaliyotangulia, inatupelekea sisi sasa sehemu hii kuzungumzia maneno kuhusiana na upambanuzi wa masala ya haki za watoto. Faaqul, Sheikh asema, nasema al-auladu ni'matun uzma, watoto ni neema adhima, wa mihnatun kubra, na watoto ni kile kipawa kikubwa kabisa kwamba mtu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala jambo kubwa kabisa. Yajibu shukruha, ni wajibu kushukuru neema hiyo. Wa an taquma bihuquqiha, na mtu asimame kwa haki yake, haki ya neema hiyo. Wa huququhum tanqasimu ila qismain, na haki zao watoto zinagawanyika sehemu mbili. Hizi haki za watoto ambazo tutakuja kuzungumzia insha Allah zinagawanyika sehemu mbili. Awalan, sehemu ya kwanza, huququn qabla alwujud, bimaana qabla alwilada. Tutazungumzia haki za watoto kabla hawajazaliwa, yani asema bimaana qabla alwilada, yani kwa maana kabla ya kuzaliwa watoto kuna haki hiyo. Sehemu ya kwanza. Thaniyan, sehemu ya pili, Sheikh anasema huququn ba'da alwujud. Tutazungumzia pia haki za watoto baada ya kuwepo, sasa washazaliwa sasa. Wadhuhuri fi dunya, na kuwa tayari wapo duniani, washazaliwa na wameshadhihiri duniani, kwa maana wapo. Tutazungumzia hivi, tutazungumzia haki ya kwanza, haki za watoto kabla ya kuzaliwa. Sehemu ya pili tutazungumzia haki zao watoto baada ya kuwepo, washazaliwa sasa, wako duniani. Tutazungumzia hilo. Awalan, sehemu ya kwanza, min huquqi alwalad ala alwalidain ala walidayhi qabla an yujad. Sheikh atazungumzia sehemu ya kwanza miongoni mwa haki za watoto au haki za mtoto kwa wazazi wake wawili kabla hajapatikana mtoto huyo. Qala awalan, kwanza, an yakuna al-abu salihan, awe baba mwema, kwa sababu tumesoma kule nyuma kwamba wema wa mzazi unaonufaisha watoto. Kwa hivyo kwanza mzazi awe mwema, hatta yantafia alwalad, mpaka yule mtoto anufaike kwa ule wema wa mzazi wake, biidhnillahi taala, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha qad taqaddam, na hii nukta hii ya kwamba anatakiwa mzazi awe mwema, hii tayari tumeshatangulia kuzungumza. Qala wa yadkhul fihi bishaklin adhhar, na inaingia katika nukta hii kwa sura iliyo wazi kabisa, ikhtiyaru zawjati saliha. Sehemu ya kwanza hii, kabla ya mtoto kuzaliwa, atakiwa yule baba amchague mke mwema. Yani yeye mzazi asioe huyu anayetarajia kupata kizazi huyu, asioe kwa yale mapendekezo yake, Vile hawa ya nafsi yake inavyotaka basi yeye ataka hivyo. Kwanza kabisa katika jambo linanasibu katika nukta hii ni kwamba wewe mzazi watakiwa umtafute mke mwema. Wallati takunu umman murabbiyatan salihatan, mke ambaye atakuwa ndiye mama mlezi mwema. Fa inna al-umma as-saliha au al-umma umuman, kwani hakika yule mama mwema au mama kwa ujumla, hiya awwalu labnatin fi tarbiyati al-abna, mama mwema au mama kwa ujumla, yeye huyo ndiyo jengo la kwanza katika jambo la kulea watoto, wal aulad umuman, na watoto kwa ujumla. Yani mama mmoja atakuwa mwema, atakuwa muovu, fahamu kwamba huyo ndiyo kwanza, huyo ndiye atakayelea watoto. Kwa hivyo jua ukichagua mwema atakusaidia katika malezi mema, na ukichagua mama ili mradi mama, yani mke ili mradi mke, basi ndio huyo sasa atakuharibia malezi ya watoto. Qala fazawju alfatan alkayis huwa alladhi yakhtaru at-tarbiyata at-tayyibata allati idha zara'a biha al-bathra yakhruju tayyiban biidhnillah. Mume mwenye akili ni yule ambaye anachagua mlezi mzuri, ambaye mlezi huyo pindipo mume huyu akipandikiza kwa mlezi huyo au kwa mama huyo ile mbegu, basi itatoka mbegu iliyo bora biidhnillahi alkarim. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ile ardhi bora yenye rutuba inatoa mimea yake iliyo bora kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni ya Mola wake. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, na ile ardhi mbovu haina rutuba, haitoi isipokuwa mimea michache kabisa. Kisha Sheikh akasema, wa dinuna alislamiyu qad hathana ala ikhtiyari az-zawjati as-salihah at-tayyiba al-mubaraka, na dini yetu ya Uislamu imetuhimiza sisi juu ya suala la kuchagua mke mwema ambaye ni mzuri, aliyebarikiwa, allati idha kharaja az-zawju min albayti hafidhathu, mke ambaye mume akitoka ndani ya nyumba basi anamhifadhi. Mume akitoka ndani ya nyumba aenda kwenye shughuli zake, basi mke yule anajihifadhi kwa ajili ya mume huyo kwa sababu ya wema wake. Wa hafidhat auladahu, kadhalika mke huyo atahifadhi wale watoto wa mume huyo. Wa hafidhat irdahu, kadhalika mke huyo atahifadhi heshima ya yule mume, ya mumewe. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kasema Mtume alayhi salatu wassalam, ad-dunya mata'un wa khayru mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema dunia ni starehe, na bora ya starehe ya dunia ni mke mwema. Mtume alayhi salatu wassalam akaeleza hivyo katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim na wengineo. Wa fil hadithi inda al-Bukhari wa Muslim, na katika hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, tunkahu al-mar'atu al-arba'i, mwanamke huolewa kwa moja ya mambo manne. Limaliha, anaweza olewa mwanamke kwa mali yake, walihasabiha, na kwa sababu ya ile koo yake, familia yake, walijamaliha, na anaweza akaolewa kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na anaweza kuolewa kwa sababu ya dini yake. Yani kwa maana waoaji wanaoa katika moja ya mambo haya manne. Yani mtu mwingine akaangalia uzuri wa mke tu akaoa, mwingine akaangalia akaona mke huyu ana mali, ana mimali, Bwana nikijisogeza na mimi pia nitapata wepesi wa maisha. Mwingine akataka ile hasabu kwamba mke huyu familia yake ni bora, ina nasabu ile barabara kabisa, kwa hiyo yeye akajisogeza huko. Lakini wengine huoa pia kwa sababu ya dini ya mwanamke. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, fadhfar bidhati din tarbati yadak, chagua au tafuta mwanamke mwenye dini, na usipofanya hivyo basi mikono yako itakuwa imekamata mchanga. Faamarahum annahum idha wajadu dhata ad-din alla ya'dilu anha. Mtume alayhi salatu wassalam akawaamrisha wao wanaume kwamba pindi wakimpata wakimkuta huyo mwanamke mwenye dini, basi wasikengeuke kutokana na mwanamke huyo, kwa maana waoe watu mwanamke huyo. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama jaa min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na Mtume alayhi salatu wassalam akatoa habari. Naam, jazakallahu khairan. Kuna kipande hapo nimekiruka. Sheikh anasema falhadithu fihi ikhbaru anna alladhi yad'u ar-rijala ila at-tazawwuj ahadu hadhihi al-arba. Katika hadithi, ndani ya hadithi hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatoa habari ya kwamba hakika kinachowapelekea wanaume katika jambo la kuoa, wanaume wanaoa, inawapelekea moja ya mambo manne wakaoa. Wa akhiruha, na mwisho katika mambo hayo manne, walidiniha, ni jambo la dini ya mwanamke. Fadhfar bidhati din tarbat yadaka. Faamarahum annahum idha wajadu dhata ad-din alla ya'dilu anha. Mtume alayhi salatu wassalam akawaamrisha wao wanaume pindipo wakimpata mwanamke mwenye dini wasikengeuke, kwa maana waowe mwanamke huyo. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama jaa min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na Mtume alayhi salatu wassalam akakhbarisha, akatoa habari kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, Allah amuiradhi, annahu suila alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam kaulizwa, ayu nisai khairu, ni mwanamke gani bora? Qala allati tasurruhu idha nadhar au in nadhar. Mtume alayhi salatu wassalam akasema mwanamke bora ni yule ambaye anamfurahisha mume pindi mume huyu akimwangalia mkewe. Wa tuti'uhu in amar, kadhalika mwanamke ambaye anamtii mumewe wakati anapomwamrisha. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakra, wala mke huyo hatamfanyia mukhalafa mumewe kwake yeye mwenyewe mwanamke huyo, wala si katika mali kwa yale ambayo mume huyo anachukia. Idhan ikhtiyaru zawjati saliha, hivyo basi Sheikh anasema jambo la kuchagua mke mwema min awaili huquqi alawlad ala alaba, ni katika mambo ya mwanzo katika haki za watoto kwa wazazi. Kabla wiladatihim, kabla ya kuzaliwa watoto hao, wa kabla wujudihim ila dunya, na kabla watoto hao kupatikana duniani, wa khurujihim ilaiha, na kabla ya watoto hao kutoka kuja duniani. Jambo la kwanza kabisa katika haki za wajibu kwamba wewe mzazi, hebu mtafutie mwanao mama atakayemlea katika njia ya sawa, usioe kwa matamanio tu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu wanaoa kwa haya moja ya mambo manne. Sasa wewe kwa sababu unalenga dini, basi tafuta mwanamke mwenye dini. Tumalizie athari hii kama alivyosema, qala Abul Aswad ad-Du'ali libanihi, kasema at-tabi'i Abul Aswad ad-Du'ali kuambia watoto wake au kuambia watoto wake, asema hivi: qad ahsantu ilaykum sigharan wa kibara, kwa hakika mimi nimekufanyieni ihsani kwenu ninyi mkiwa wadogo na mkiwa wakubwa. Wa qabla an tulada au wa qabla an tuladu, Na pia nimekufanyieni ihsani ninyi watoto kabla hamjazaliwa. Qalu, watoto wakasema, wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulada, vipi mzee umetufanyia sisi ihsani kabla hatujazaliwa? Qal, akasema yule mzee, ikhtartu lakum min al-ummahat man la tusabbuna biha, mimi nimekuchagulieni nyinyi mama ambaye hamuwezi kutukanwa kwa mama huyo. Tuelewana? Mzee kawachagulia watoto wake mama ambaye watoto hawawezi kutukanwa kupitia mama huyo. Leo ni watoto wangapi wanaona haya vitendo vinavyofanywa na mama zao? Wangapi? Bali wanapata huzuni sana, bali mara nyingine wakigombana na wenzao huko mitaani wanawasemanga kupitia mama zao. Wangapi? Kwa hivyo Sheikh anasema katika mambo ya mwanzo, haki za mwanzo kabisa za mtoto wako wewe kabla ya kuzaliwa ni wewe kumchagulia mama mwema ambaye atalea watoto wako. Sio waangalie uzuri tu mzee. Huu uzuri huu siku ukitoweka huu utakuja kuacha mke, kwa sababu si umeoa kwa ajili ya uzuri. La qaddar Allah amepita huko, na wanawake wenyewe ndio hawa wanapanda bodaboda, hawa mabodaboda ndio hayo, uso hana, umekwaruliwa. Si utakuja kuacha mke kwa sababu ulioa kwa ajili ya uzuri, uzuri haupo. Lakini mtu akioa kwa ajili ya dini, vile atakavyokuwa mwanamke, kwa sababu ana dini, amempenda kwa ajili ya dini yake, ataishi naye. Kwa hivyo Shekhe anasema katika mambo ya mwanzo kabisa ni watu kuwachagulia watoto wao.